Kwanza kabisa kushukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukielekea miaka 2 ya utawala wake, sisi kama kamati ya Bunge ya masuala ya afya na masuala ya UKIMWI tumefika hapa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya ya kanda na tumeweza kujionea leo ujenzi wa jengo kubwa la mama na mtoto, jengo ambalo limegharamia zaidi ya bilioni 12, na jengo hili ni la ghorofa 6 na lina uwezo wa kuchukua wagonjwa zaidi ya 200 na kitu. Jengo hili tumeliona leo na kwa kweli sisi kama kamati tumeridhika kwa maana ya kuona ujenzi ambao unaendelea chini ya mkandarasi ambaye ni JKT, na jengo hili kwa kweli tumeona limejengwa katika ustadi wa hali ya juu na ni jengo ambalo litakwenda kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Nichukue tu fursa hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya kamati ya Bunge ya Afya na Masuala ya UKIMWI. Tumeweza kujionea ujenzi ambao umeelekea sasa asilimia 95, na ujenzi huu muda si mrefu utakamilika kwa asilimia 100 na kuanza kutoa huduma kwa ukamilifu. Na pamoja na hayo tumepita tumeona bado kuna eneo jingine ambalo tayari uongozi umeshaanza kulitumia kwa maana ya general ward ya kina mama, sehemu ya kujifungulia, na maeneo mengine ambayo hayajaanza kutoa huduma. Tunajua baada ya muda si mrefu jengo hili basi litakamilika na litaanza kutoa huduma katika kiwango ambacho kinakusudiwa.
Kwa hiyo tunatarajia kufikia tarehe 30 mwezi wa 4 jengo litatoa huduma kwa asilimia 100. Hata hivyo, hii haituzuii sisi kuendelea kulitumia jengo kwa maana ya kwamba kama nilivyosema tumeanza na vitanda tulivyo navyo na vifaa tiba, na hivyo tutaendelea kulitumia kwa vile tulivyo navyo wakati tunaendelea kupokea vifaa vingine.
Mimi ndiye mwenyekiti wa huu mradi. Mimi nitoe neno la shukrani kwa kamati kwa support kubwa sana, lakini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa support ambao wameendelea kutupa, na uongozi mzima wa wizara ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwa support kubwa sana ambao wametupa. Wamefanya pia hata kazi yetu kama kamati iwe rahisi kutokana na support hiyo ambayo tunaipata. Kwa hiyo ni neno la shukrani tu, tunashukuru sana, asante sana.